Lift your hand.
Inua tu mkono wako.
Say, Lord Jesus, today I am here.
Sema Bwana Yesu, leo niko hapa.
Today, may you answer it.
Leo uijibu leo.
I am a sinner,
Mimi ni mtenda dhambi, lakini leo unisamehe Bwana, unikumbuke Yesu.
but today, may you forgive me. May you remember me. Let my name be written off.
Wacha jina langu iandikwe kwa kitabu, iandikwe, itolewe, itolewe kwa kitabu, kwa kitabu cha mauti, itolewe kwa kitabu cha mauti, na iandikwe kwa kitabu cha mbinguni.
Be written off. Be written off from the book of hell. From the book of hell. And be written in the book of heaven. I believe and I trust in you.
Ninaamini na ninaamini kwako wewe, kwa jina safi la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Give God a good hand.
Patia Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Celebrate Jesus.
Sherekea Yesu, shangilia Yesu.
Sherekea Yesu. Hallelujah.
Amen.
Kitinda hallelujah. Hapana. Kitinda hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe Kitinda.
Hallelujah.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Give your neighbor a good high five.
Patia jirani yako high five.
Hallelujah. Tell that neighbor welcome.
Ambia jirani yako karibu sana.
Tell that neighbor welcome.
Karibu sana jirani, usiende.
Tell that neighbor do not move.
Ambia jirani yako asiende.
Tell your neighbor, ushers, no, tell them don't move.
Tafadhali ambia mwenzako asiende.
I have something for you here.
Kuna kitu cha maana sana kwa muda mfupi sana.
Just for a period of time. So ushers, help me, people should not move out.
Mashemasi, tusaidie watu wasitoke kwa uwanja.
I want to appreciate everyone who is here.
Nataka nikaweze kupongeza kila mmoja aliye hapa.
I want to appreciate the people who came in today's crusade.
Nataka nipongeze kila mmoja aliyekuja kwa mkutano wa leo.
Because I know the Lord is here.
Najua Bwana yuko hapa na sisi.
And He is with us.
Na ako pamoja na sisi.
And I believe and I trust upon Him.
Ninaamini na najua ya kwamba
And He will not put you on shame.
yeye hatakuweka kwa aibu.
I want to welcome everyone who is here.
Nataka nikaribishe kila mmoja kwa uwanja huu.
I was just following our media team are here and we are live from our media platforms.
Nimekuwa nafuatilia watu wetu wa mtandao na tunaona ni kama tuko katika mtandao.
We are live on Ikindia TV and we are live on TJIC Live.
Katika hiyo television. Amen.
And we have Step Media here.
Amen.
Praise the name of living God.
Hallelujah.
So that for those who are watching, for those who are following, they can get the message of today.
Kwa wale wanaotufuatilia, kwa wale wanaotufuatilia wanaweza chukua injili ya leo.
Praise the name of living God.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to take the shortest time possible.
Nataka nichukue muda mfupi sana.
We are talking about the building in the midst of resistance.
Tunatangaza kujenga katikati ya pingamizi.
The people of Kitinda, when I was just doing the house-to-house evangelism,
Watu wa Kitinda, nilipokuwa nafanya nyumba kwa nyumba uinjilisti,
I realized that there is a resistance in this area.
nikagundua ya kwamba kuna pingamizi kubwa katika maeneo haya.
I was praying with some people here and there and there.
Nikawa ninaomba na watu wengine pale na pale,
And actually I felt that resistance.
na hivyo mtumishi wa Mungu akahisi kuna pingamizi, na Mungu akaniambia, ikakuna na mwito ukakuja ndani yake
And the power of God ascended on me that whoever you have prayed with,
ya kwamba yoyote uliyemwombea waelekeze, waelekeze
direct them to the venue, so that when they come on this altar,
wakati wanakuja katika madhabahu haya, kuna kitu juu ya madhabahu haya, kuna kitu juu ya madhabahu haya.
there is something on this altar. There is something on this altar that when you come here, you will not remain alone.
Wakati ambapo unasikia, hautabaki ukiwa sawia.
In our revival yesterday, we were talking about the remnant.
Katika mkutano wa uvuvio jana, tulikuwa tunaongea kuhusu masalio.
That who is a remnant?
Kwa nini ni mtu ni masalio?
That the remnant, it is a certain group of people
Ya kwamba masalio ni kikundi fulani cha watu
that was left faithful before the Lord.
lakini walibaki kuwa waaminifu, wakabaki waaminifu kwa Bwana.
Are you faithful before the Lord?
Wewe ni mwaminifu kwa Bwana.
I want to hear from somebody.
Nataka nisikie kutoka kwa mtu.
Are you faithful from the Lord?
Wewe ni mwaminifu kwa Bwana, utabaki mwaminifu kwa Bwana.
Will you remain faithful? The Bible says in that book of Ezra that these are people, they remain.
Maandiko yanasema ya kwamba hiyo kitabu cha Ezra, ya kwamba hii ni watu walibakia,
And when they remain, the reason as to why they remain faithful to their God, it is because of the difficulties.
wakati walibakia, sababu ya wao kubakia, sababu ya wao kubakia, wakabakia waaminifu, wakabakia waaminifu kwa Bwana ni kwa sababu ya ugumu, ugumu,
Difficulties. Sema ugumu.
ugumu, ugumu.
Sema ugumu. I want to hear somebody talking. Sema ugumu.
Number 5.
Tunataka tusome kuanzia 5.
If you are there, kindly, media help somebody to help us to read.
Mtu aweze kutusaidia kusoma.
There is something here today.
Kuna kitu hapa usiku wa leo.
There is something here today.
Kuna kitu mahali hapa usiku wa leo.
And the wall that you have been constructing,
Na lile ukuta ambalo tumekuwa tunajenga,
and people have been laughing at you.
watu wamekuwa wanakuchekelea.
When they see that foundation,
Wakati waliona ile msingi,
when the servant of God was talking yesterday,
wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anaongea jana, maandiko inasema ya kwamba wakati waliwaangalia na wakati wakaanza kucheka, Sanbalati akainuka na wakaanza kucheka, na Tobia walikuwa pia na walikuwa wanacheka.
the Bible says that when they looked at them and they were laughing, Sanballat arose and they were laughing. Tobias arose and they were laughing. That what is this?
Lakini wacha tuangalie nini, ya kwamba nini wanajenga, ya kwamba itaanguka.
What are they building? It will fall. And they were watching.
Lakini walikuwa wanaangalia, na wakati walikuwa wanaangalia, wakati walikuwa wanaangalia,
And when they were watching, when they were watching, the builders proceeded.
wakati walikuwa wanaangalia, wajenzi waliendelea, hawakuangalia na wakakosa.
They did not give up. I want to tell somebody today, you should not give up.
Ninakuja kuambia leo, hautaendelea kuanguka.
I encourage you today, you should not give up.
Nimekuja kuambia hautakosa kuendelea, usikose kuendelea.
Do not give up. Hallelujah.
Oh, amen.
Hallelujah. Shout a good amen.
Pigia Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Verse number 5, what does the Bible say?
Biblia inasema, na hapo palikuwa na mtu.
Aha. Kindly help me English first, and then Swahili, please, my dear brother. God bless you.
Tusaidie kwanza kwa lugha ya Kiswahili ndani hatutasoma.
The Bible says, and a certain man was there
Yes. And a certain man was there,
Mtu mmoja alikuwa pale.
which had an infirmity
and this man had infirmity.
Huyo mtu alikuwa na udhaifu fulani na hali fulani.
Stop them there. Somebody with good news.
38 years.
Good News Bible.
Amen. God bless you. Just stop there.
Habari njema.
Another version. Good news.
Version nyingine tafadhali.
I want to tell you something here.
Nataka nikuambie kitu hapa.
So it is not there. Continue, please.
In English.
Yes.
And when Jesus saw him lie
When Jesus saw him lying,
Na Yesu akamuona akiwa amelala pale.
and knew that he had been now a long time in that
immediately Jesus knew
Hapo na hapo Yesu akajua ya kwamba huyu mtu,
that this person,
and
this man, I like doing demonstrations.
huyu mwanaume, tunapenda kufanya njoo, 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 mtu yoyote akuje tu.
Just come, just come. Anybody to come. Anybody just to come.
Mtu yoyote akimbie hapa tafadhali.
I like using demonstration.
Amen. Natapenda kutumia mifano.
You will sleep here.
Lala tu hapo.
Sleep here.
oh yes,
Lala tu hapo.
Praise the Lord.
oh yes.
Amen. Wakati Yesu aliingia pale, akaangalia huyu mwanaume, maandiko inasema Yesu hapo na hapo akajua ya kwamba huyu mwanaume akakuwa kwa muda
And he saw this man. The Bible says, the Lord Jesus immediately he knew that this man was here for a period of time. For a long time, he has been there.
mrefu amekuwa hapo.
What does the Bible say? Aha, my reader. Aha.
And he said unto him,
And he said unto him,
Akamwambia,
will you want to be whole?
will you want to be?
utataka kuwa mzima?
Oh yes.
Another version inasema, oh,
No, you don't have a microphone. I like mimi kanisani natumia version kama tatu nne, so that you can understand.
we want to use all the versions so that you understand.
We have people who are writing.
Tunataka watu ambao wanaandika wakaelewe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says, when he saw him, so verse number 5.
Maandiko yanasema wakati alimuona, soma.
One who was there had been an invalid for 38 years.
That one said that he was invalid for 38 years.
Alikuwa ni mtu ambaye hana umana, lakini wakati Yesu alimuona na akajua ya kwamba huyu ndugu amekuwa hapa kwa muda, na wakati huu lazima nifanye huruma, lazima nifanye huruma.
And when Jesus saw him, and he knew that this man, he has been here for a period of time, and this time I must do a favor. I must do a favor. And Jesus asked, do you want to get well?
Na Yesu akauliza, unataka kuwa sawa?
You are not getting me.
Hajajibu, hajajibu.
Do you want to get well?
Unataka kuwa sawa?
Amen.
Listen to me, somebody.
Wacha nikwambie mtu wa Mungu, unataka kuwa sawa?
Do you want to get well? Do you want to get well?
Angekuwa ameanguka Bwana.
Unataka uwe sawa ama unataka uendelee kuwa kwa upinzani?
Nataka kuwa sawa.
I entered one house.
Niliingia, najua yuko hapa.
I entered one house.
Niliingia nyumba moja.
I said, where is Gladys? Where is Gladys?
Gladys ako wapi?
Where is Gladys?
Oh my God.
Amen.
I entered the house of Gladys.
Niliingia nyumba ya Gladys.
And when I entered there, and the Spirit of God, it told me that this woman, she has been in this situation for a period of time.
Na wakati niliingia pale, na Roho wa Bwana ikaniambia ya kwamba huyu mwanamke amekuwa kwa hii hali kwa muda mrefu.
Hauelewi.
Mwili wacharumigira lubukusu wani amulolela paka alaukanga. Oh.
When I entered another house of the child of this woman,
Wakati niliingia nyumba ya mwanaye,
I was even unable to pray.
nilishindwa hata na kuomba.
The Spirit of God ascended on me.
Roho wa Bwana akanikujia.
Oh, Rakatalababozika. To move to the altar.
Lazima ukuje kwa madhabahu.
And when you come close to the altar, anything that has been troubling you will be left here.
Wakati unakuja karibu na madhabahu, chochote kilichokuwa kinakusumbua kitawachwa hapa.
Amen. Amen.
And do you want to get well? Give him a microphone.
Unataka kuwa sawa?
Do you want to get well?
Amen.
Listen, do you want to get well?
Unataka kuwa sawa?
Do you want to get well?
Unataka kuwa sawa?
Haya. Do you want to get well? Read.
Aha. Do you want to get well?
Uh-huh.
Sir, the invalid replied, I have no one to help me into the pool.
Uh-huh. Are you getting?
Unanipata?
Mnatumia lugha gani? Are you getting?
Unanipata?
Do you want to get well?
Unataka kuwa sawa?
Sir,
Hey.
Bwana, sina mtu yoyote, sina mtu mwenye anaweza nisaidia.
I have nobody. I have no one who can help me. I thank God because of this man.
Ninashukuru Mungu kwa sababu ya huyu mtu.
He said yes. I want to get well.
Alisema ndio, alitaka nitaka.
Do you want to get well?
Unataka kuwa sawa?
Sir,
Yeah.
Bwana, sina mtu yoyote mwenye ananiweka kwa hiyo
I don't have anybody who can get me in that pool when the water is clear.
Scared.
wakati maji yametibuliwa.
Oh my God.
Oh, oh Bwana wangu, niko na swali kwako leo.
Oh my God. I have a question for you today. Do you want to get well?
Unataka kuwa sawa?
Do you want to get well?
Kuna watu wanataka kuwa sawa.
Yes, I want to get well.
Nataka kuwa sawa.
Yes, I want to get well.
Nataka kuwa sawa.
I want to come out.
Nataka kuwa sawa.
To come out.
Nataka kutoka.
To come out.
Nataka kutoka.
In any challenge, any situation.
Nataka kutoka. Kwa hii hali. Nataka kutoka. Yes.
You are not getting me.
Haunipati, haunipati.
You are not getting me.
Hamnielewi.
Oh my God.
Laiti mngemuelewa.
Anytime when I plan any conference,
Wakati wowote ninapopanga kongamano, shetani atajaribu imani yangu.
the devil will test my faith. I was sick last week.
Nilikuwa mgonjwa, alikuwa mgonjwa wakati nilikuwa na bati.
And people were sympathizing. And they were like, oh my God, can somebody help me with an leso?
Na mtu anisaidie na leso tafadhali kwa haraka.
Praise the name of living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of living God.
Bwana Yesu asifiwe.
When I was sick, hallelujah.
Amen.
When I was sick,
Wakati alikuwa mgonjwa,
I was invalid.
mtumishi wa Mungu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa
My brothers always, they are so worried.
wa ndugu zake walikuwa na wasiwasi sana.
I have my brother Dennis here who called me and said, the man of God, are you okay?
Ako na ndugu yake ambaye anaitwa Dennis, alimuuliza mtu wa Mungu, uko sawa?
Praise the Lord, are you okay?
Uko sawa?
People are checking on me.
Watu walikuwa wanamwangalia mtumishi.
Praise the name of living God.
Bwana Yesu asifiwe.
I was so invalid.
Alikuwa ni mtu ambaye hana umaana yote.
I was unable.
Alikuwa ni mtu ambaye hana uwezo.
A person who is invalid, it is that person who has been tied.
Mtu ambaye hana uwezo ni mtu ambaye amefungwa.
You have been tied like this.
Umefungwa namna hii.
Praise the name of living God.
Bwana Yesu asifiwe.
There is something on you.
Kuna kitu ndani yako,
There is something that has tied you.
kuna kitu kimekufunga.
When I speak this word, I speak this word.
Wakati niliongea haya maneno,
When I speak this word,
walipoongea haya maneno, jina la Bwana libarikiwe.
praise the name of living God. I hear the voice of God telling me that we have people where you are going.
Nikasikia sauti ya Bwana ikiniambia ya kwamba tuko na watu mahali ambapo neno, tuko na watu mahali tuko sasa, wamefungwa, wamefungwa hivi, hawana uhuru, hawana uhuru.
We have people where we are now. They are tied like this. They don't have freedom. They have no freedom. But where you are going, I want to give you a revelation that the people were there, even though they are lying there, even though they are lying there, I am going to use you.
Lakini mahali unaenda, nataka nikupatie ufunuo ya kwamba watu walio hiyo walikuwa wanalala, hata kama wanalala pale, ninaenda kutumia, ninaenda kutumia ni kama chombo, kama chombo, na mtu yoyote ambaye atakuja, na mtu yoyote ambaye atainua kwa sababu ya mapigo ya Yesu, sisi tulipata, tumepata uponyaji, tumepata uponyaji.
I am going to use you as a vessel, as a vessel. And any person who will come, any person who will step here of our Lord Jesus, they are healed. They are healed. Marriages are healed.
Oh, ndoa zetu zimepona, ndoa zetu zimepona.
Marriages are healed. Our marriages are healed. Arabakata.
Ori baba baba, prosekete,
Reketeleboshe.
Came in the hospital and was like, "Man of God.
Pastor Sara akakuja hospitali na akaniangalia, mtu wa Mungu,
So what can we do? Can we cancel the meeting?"
tufanyaje, tuahirishe hii mkutano?
Ah, no, the meeting is on.
Nikamwambia no, akamwambia mkutano iko.
This is the plan of God.
Hii ni mpangilio na utaratibu wa Mungu.
Amen.
But listen to me, somebody.
Lakini nisikize mtu wa Mungu, hii ndio shida yako.
This is now your problem. Do you want to get well?
Unataka kuwa sawa?
I don't have anybody who can get me in when the water is being stirred.
Sina mtu yoyote mwenye anaweza nibeba aniweke ndani wakati maji natibuliwa.
You know the Bible says, let me use example of mtoto mmoja hapa.
Unajua maandiko yanasema, wacha nitumie mtoto mmoja kuja haraka.
You know the Bible, this is what the Bible means. Praise the name of living God.
Amen.
In that pool, we had people with their people.
Katika hiyo birika kulikuwa na watu na watu wao.
Si mnasemanga unajuangaka nani, unajua koko nani?
Ehe.
Si wewe mnasemanganga hivyo?
Very true.
Etu omanyire honano.
Aha.
Nabahuandike kasi umanyire honano.
Very true.
Nahazina hanebali umanyire honano.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Ewe mwana wana.
Amen.
So in that area, the people were there.
Katika hiyo mji kulikuwa na watu walikuwa na watu wao.
They had their people. When they are unable and they cannot get in,
Wakati wako hawana uwezo na waezi ingia pale.
wanawabeba.
They carried them.
Wanawabeba.
They carried them.
Wanawabeba.
They carried them.
Maji inatibuliwa.
They carried them that the water is there.
Maji ikitibuliwa, wanawaweka ndani. Na maandiko inasema when they get out, walikuwa wamepona magonjwa yote.
Bible says, wakati waliamka wakawa in the name of Jesus.
Leo nimekuja kutangaza ya kwamba hicho kisima tumekileta hapa. Nimekuja kutangaza ya kwamba hicho kisima tumekuja kukitangaza hapa.
Kwa jina la Yesu.
You are not getting me.
Amina. Oh Jesus.
Au nipate, au nipate.
Praise the name of living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Patie Yesu sadaka nzuri ya makofi.
You must be a giant fighter.
Aha, lazima uwe mtu mpiganaji.
You must be a giant fighter.
Lazima uwe mpiganaji, mtu Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you are a giant fighter, when David was going to meet Goliath, in that book of 1 Samuel chapter number 17, when you read from verse number 35, yes, you can just get up.
Wakati wewe ni mpiganaji, wakati Daudi alikuwa anaenda kukutana katika hicho kitabu, unaposoma katika kitabu haka katika mstari wa 33.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
David had no fear.
Daudi hakuwa na uoga.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakuogopa.
Daudi hakuogopa.
Nisomee 45. What does the Bible say?
45 kitabu hicho.
First Samuel 17:35.
Hallelujah. Yes. Uh-huh.
The Bible says, I went after it, struck it, and rescued the sheep from its mouth.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm. Yes.
When it turned on me, I seized it by its hair, struck it, and killed it.
Uh-huh. Yes. David is giving an example.
Daudi anapeana mfano na anaambia mfalme ya kwamba wakati simba alikuja.
And he's telling a king that when the lion came, praise the name of the God,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
that when the lion came
Wakati simba alikuja,
and attacked our flocks,
na wakati ambapo nilikuwa nachunga kondoo, nikasimama imara.
I stood still. Be still.
Simama,
Amen.
Be still.
simama imara,
Amina.
Be still.
simama imara.
Amen.
Gladys, today I want to tell you, be still.
Gladys, simama imara.
Amen.
Your problem, you leave it here.
Hiyo shida yako utaiwacha hapa, utaiwacha
Your problem, you leave it here.
Kwa jina la Yesu.
hapa mama, utawacha hapa vita
Your battle, you leave it here.
Amen.
yako, vita yote
Vita vyako viache hapa.
Kwa jina la Yesu.
utawacha hapa.
Take that step of faith.
Uchukue hiyo maji yametibuliwa.
The water has been stirred. Don't say you don't have anybody to get you in.
Usiseme hauna mtu wa kukubeba.
We have brought Jesus.
Tumeleta Yesu, tumeleta Yesu, Yesu, jina hilo, jina la Yesu.
We have brought Jesus. The name Jesus. The name Jesus. Hallelujah.
Jana Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the water already has been stirred.
Na maji yameshatibuliwa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Are you ready to get in?
Uko tayari kupona?
Are you ready to get in?
Oh, wako tayari, wako tayari, wako tayari.
Hallelujah.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible says, he started to complain.
Na maandiko yanasema akaanza kulalamika, sina mtu yoyote mwenye ananibeba wakati maji inatibuliwa.
I don't have anybody who will get me in when the water is being stirred. But the Bible says, what does the Bible say?
Lakini maandiko yanasema, maandiko yanasema nini?
While I'm trying to get in,
When I try to get in,
Wakati najaribu kuingia,
someone else goes down ahead of me.
someone else goes ahead of me.
mtu mwingine anatangulia mbele yangu.
Unapata?
Aha.
Aha, continue.
Then Jesus said to him,
And Jesus said to him,
Na Yesu akamwambia,
get up, pick up your mat and walk.
get up. O, alikuwa kumbe tulimfukuza.
tulimtoa mapema,
Yeye alishachukua godoro ulienda.
alishapona.
Get up, pick up your mat
Amka, chukua magodoro yako na uende.
and go.
God.
Oh, Jesus.
Oh, Bwana wangu.
Praise the Lord, somebody.
Bwana Yesu asifiwe.
Just stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Just stand on your feet.
Oh, yes, Lord.
Simama kwa miguu yako.
That name, the name Jesus.
Hilo jina, jina la Yesu, hilo jina ni jina ambalo liko juu
That name, it is the name above
All any other name.
majina yote mengine.
To whoever is watching, to whoever is following, we have our friends in North America, United States, UK.
Kwa wale wanaotufuatilia, kwa wale wanaotufuatilia, tuko na marafiki kule, tuko na marafiki kule Marekani, tuko na marafiki,
I have friends in, I have my prayer intercessors from Philippines.
tuko na marafiki kutoka Philippines.
I want to pray with you today.
Tunataka kuwaombea, tunataka kuombea watu hapa.
I want to pray with the people here.
Kuna watu wamepitia changamoto,
There are people who are going through a lot.
wamekata tamaa.
They have already seen
I am here to decree and declare that the water has been stirred.
Leo tuko hapa kutangaza, lakini maji yametibuliwa.
Just come here.
Kuja,
Just move closer.
kuja, kuja.
Kuja tu.
Maji yameshatibuliwa, usingoje kuambiwa, kimbia hapa.
I want to pray with you.
Ungekuwa umeshakimbia.
Ya kwamba umejaribu, haijawezekana, ukaenda kwa waganga, haijawezekana, ukajaribu kila mbinu, haijawezekana.
Aha, you have tried. It has been impossible. You've gone to witchcraft. You've gone to sorcerers. You've tried and it has not been possible.
I want to declare today that the Lord is faithful.
Leo tunataka kutangaza kwamba Bwana ni mwaminifu.
Come closer to him.
Kuja, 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 kuja.
I want to pray.
Hakuna mtu. Oh, thank you.
The first person, I want to pray with somebody.
Nataka kuomba na mtu.
Umekuwa na kesi la shamba, issue ya shamba.
You've been having issues with your land.
Watu wanauana kwa shamba, watu wameleta vita kwa shamba, wanataka kuiba hiyo nyota
People are killing each other because of land. People are killing each other. The people want to take your star away.
ya kwamba watu wabaki mafukara. Leo tunakataa, leo tunakataa katika jina la Yesu.
Today we are not going to accept. Today we don't accept.
Mtu wa tatu nataka kuomba na yeye.
There
Umejaribu katika ndoa mpaka ndoa haifanyi.
are people who want to pray with.
I want to pray with you ya kwamba ndoa mambo imekataa.
The issue of marriage. The issue of marriage.
Hiyo ndoa mambo imekataa.
In your marriage, things are not working out.
Just come here.
Come, kuja.
Nataka niombe na wewe.
I want to pray with you.
Sickness, just move closer.
Magonjwa, magonjwa songa.
Kimbia hapa wakati neema ipo.
Songa wakati neema ipo.
Mimi wanasema wakati neema ipo.
Come when the grace is there.
I have my daughter here.
Tuko na binti.
Just come here.
Njoo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, I was blessed when she was singing.
Nilibarikiwa wakati alikuwa anaimba.
You know, you cannot sing in the spirit and you are singing on beat.
Hauwezi imba ukiwa kiroho.
Mimi ni mwimbaji ninajua.
Aha.
Praise the Lord.
Amen.
Mimi ni mwimbaji, niko na nyimbo zangu pale YouTube, tafuta Apostle Mshiwa utapatana nazo.
Oh yes.
Hallelujah. Mentor yangu ndio ile pale katika uimbaji.
Amen.
Yeye ndiye alifanya, najua kesho atawabariki na nyimbo amefanya. Praise the Lord. You cannot. One time she came in Kisumu and she was so frustrated.
Alikuja wakati mmoja Kisumu na alikuwa ameumizwa sana.
The life, everything was not working.
Kila kitu kilikuwa kinafanyika vizuri.
And she was there like, oh my God, I cannot even proceed with my schooling.
Na alikuwa hapa akasema hata siwezi endelea na masomo yangu.
What can I do?
Ninaweza fanya nini?
I told her, do you believe?
Nikamwambia, unaamini?
Do you have faith?
Uko na imani?
I serve a living God.
Ninatumikia Bwana aliye hai.
I prayed with her.
Nikaomba naye.
When she went back to school, she passed very well.
Kati alienda shule akapita vizuri.
And people were like, what is this?
Na watu wakasema hii ni nini?
When she sent to me the results, I was like, is this you?
Wakati alinitumia matokeo, nikamuuliza wewe ni huyu?
Kama angetuma ametype, ningesema you just type.
Na kama angetuma, kama ameandika, ningesema huyu ameandika tu.
But she requested from NEC and she forwarded to me.
Lakini alituma kutoka kwa idara na akanitumia.
And I said, we serve a living God.
Na nikasema tunamtumikia Bwana aliye hai.
Nataka niombe na wanafunzi.
And I want to pray with you.
Wamesema watoto wako hawatasoma.
Wamesema
Ninataka tuharakishe, tuchukue muda. Kimbia tu hapa kwa madhabahu.
if you need
Nani alisema watoto wetu hawatasoma?
just come, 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 come.
Nani alisema watoto wetu watakufa? I want to declare.
Mwaka jana mwezi wa 11 tulienda Tanzania.
Last year on November we went to Tanzania.
Tanzania watu wanaamini katika majini.
People believe in those things.
In those things, what are they called?
Juju. The juju. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ya kwamba mtoto akisoma sana afike class 4.
Hey.
Oh my God.
Sio watoto wetu wa Kitinda.
Not here in Kitinda. Not here.
Sio watoto wetu.
Sio
Nani alisema watoto wetu watateswa?
Not here, not here.
Yaani nyota yetu nani ataiba iende ifanye kwingine kazi?
Who is there to steal our dreams?
Sema leo inarejeshwa.
Today we are restoring it back.
Sema leo inarejeshwa.
We are restoring it back.
Baba mmoja
Nilitembea na kundi, we have Evangelist Deno hapa, nilitembea na Pastor Salome, nilitembea na nani mwingine? Dada Joy wako na matanga hawajafika, lakini watakuja Jumapili. Praise the Lord.
Baba mmoja akakuja kwa ibada, akasema nimepewa sumu na sidhani kama nitaishi. Tulipomaliza ibada nikasema amini tu, maana Mungu tunayemwabudu anaweza na atakuwezea.
Huyo mwanaume tunaposema hivi sasa hivi alipona na anaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaulizwa unataka upone, usiseme sina wa kunitia birikani. Birika limeletwa hapa.
Oh yes.
Unanisikia? Lakini birika limeletwa hapa.
Watu mikono yako juu.
Just lift up your hands.
Machozi yafike mwisho.
Let it be the end of your cry.
Nyota zetu zikarejea.
Our dreams and our vision.
Kuna watumishi wa Mungu, wachungaji, tusimame tu hapa nyuma.
Men of God, just come behind them.
Just kuna kitu Mungu ananinenea kinaenda kufanyika hapa.
Men of God, just come behind them.
Kuna watu wanaenda kufunguliwa hapa.
There are people who are going into Men of God, please.
Watumishi wa Mungu nisaidie. Ninaona, I see the power of God.
Oh, ninaona nguvu za Bwana.
I see the power of God. Oh, ninaona mashamba za watu zikianza kurudi.
Naona nguvu za I see restoration of our lands.
Watu wanaanza kupigwa sasa na radi ya Yesu.
Hey, say, who said?
Riteketere.
Nani alisema? Funga macho, peleka mawazo kwa Mungu.
Ziketere bozigada.
Peleka mawazo kwa Mungu.
Yetere bozigada.
Nani alisema utakufia hapo?
Yetere baba baba.
Funga macho yako, usiniangalie.
Yetere gada da da da.
Achilia mawazo kwa Mungu.
Yetere de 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 de.
Achilia mawazo kwa Mungu.
Yetere de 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 de.
Achilia mawazo kwa Mungu.
Ripa ba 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 ba.
Ambia Baba niko hapa.
Yetere de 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 de.
Nimekuja leo.
The atmosphere
Nilijaribu sana. Haikuwezekana. Ninahisi roho tu. Ninahisi uwepo. Rapakata. Reketelebosha. Ribayatakabosh. Rekelelele.
Aha. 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 Funga macho yako. Funga macho yako.
Open, just close your eyes.
Ambia Baba niko hapa.
Close your eyes.
Ambia Baba niko hapa.
And begin talking to God.
Ambia Baba niko hapa.
Begin talking to God.
Yesu.
Tell him I am here.
Yesu.
Just open your mouth and talk to God.
Yesu.
Riposikatabaga.
Yesu.
Riprosiketele.
Yesu.
Yatabagata.
Yesu.
Yeketere.
Yesu.
Riproketerebozikata.
Yesu.
Yeketabaganda.
Yesu.
Rebozikata.
Yesu.
Riproseketerere.
Yesu.
Riketere baba baba.
Yesu.
Aha. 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 Pokea sasa. Mara ya kwanza.
Baba.
Mara ya kwanza.
Rikata baba.
Waliokataa, waliopinga,
Rikata baba. Rikata baba.
Waliopinga.
Rikata baba. Rikata baba. Rikata baba. Yetere riprogada. Yetere baganda. Ripagadarara. Yeketerebo. Rikatalabo.
Waganga wachawi wenye vita hiyo vita pigwa na radi ya Yesu, pigwa na radi ya Yesu, pigwa na radi ya Yesu.
Yeterebo. Rikatalaba. Ninakamata kila roho. Ninakamata kila roho. Ninakamata kila roho. Ninakamata kila roho. Kila roho. Ninakamata kila roho. Ninakamata kila roho. Ninakamata kila roho. Ninakamata kila roho.
Sema watoto hawatateswa,
Ninakamata kila roho.
wang'olewe huko, wang'olewe, wang'olewe huko, wang'olewe huko.
Ninakamata kila roho. Ninakamata kila roho. Ninakamata kila roho. Kila roho.
Loose in the name of Jesus.
Kamata kila roho, angusha kila madhabahu, kabisa yote ya giza, ninaipiga na moto wa Roho katika jina la Yesu. Ninatangaza neema, ninatangaza kibali, ninatangaza Ushindi.
Nimekataa, nimekataa, Nimekataa.
Lazima kila juu, kila madhabahu ishushwe, kila anga ishushwe.
Chomeka, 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 chomeka.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Rejeshewa vilivyoibiwa, vilivyoibiwa, wakatuma ukasema ukaweza. Mara ya kwanza rejeshewa, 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 rejeshewa. Wakaiba hiyo huduma, wakaiba, wakaichukua. Ouch! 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 Nimekataa. Nani alisema utakufia huko? Ng'olewa kwa pombe. Waliokuweka, waliokuweka, ng'olewa kwa pombe, ng'olewa, ng'olewa.
Sekete, riprosekete, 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 riprosekete,
Waliokuweka wawe hai, wawe walikufa. Nashika hiyo anga.
Pigwa na Yesu.
riprosekete, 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 riprosekete,
Pigwa na Yesu. Pigwa na Yesu. Pigwa na Yesu.
Ng'olewa huko,
riprosekete, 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 sakata, riprosekete,
Ng'olewa huko. Ng'olewa huko. Out.
Nani alikuweka?
riprosekete, riprosakata, riprosekete, riprosakata, riprosakata, riprosekete, riprosakata,
Aliyechukua baraka zako, nyota yako, mara ya kwanza.
Out.
rakapapapa, riprosakata, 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 riprosakata,
Shout fire. Fire in the body. Fire in the body.
Chomeka, mweke huru, atafanya kazi, kazi ya Mungu.
riprosakata, riprosekete, riprosakata, riprosekete, rikatabakata, riketerere, ritararara,
Nimekataa, nimekataa.
Kila vita, kila roho, kila attack, every attack in your life, every attack right now, we bind you, we bind, bind you.
Ondoka. Fire, fire the body, fire the body. Out, out.
Out! Out!
Watoto wa Mungu.
Ukaiba, achilia watoto. Achilia, achilia, achilia. Fire in the body. I declare by the power. Fire in the body. Fire in the body. Fire in the body. Fire in the body. Chomeka. Nani anatesa? Nani anawatesa huyo?
Chukua virago, chukua virago. Magonjwa, chukua.
Ondoka. Magonjwa. Ondoka. Out. Out. Out.
I declare the kingdom. Hiyo huduma,
Riprosekete, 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 riprosekete.
hiyo huduma, hiyo huduma. Aha. Ikasome aliyechukua
Kila roho
zilizoinuka.
za vizuizi, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Out!
Nimeshika mateka, nimeshika mateka.
Kila roho, shika mateka, kila roho za mauti, za mauti, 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 mauti. Fire in the body, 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 fire in the body. Out, out, out. Chomeka, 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 kwa hilo tumbo, chomeka, fire.
Riprosekata, riprosekete, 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 riprosekete,
Oshata, rabokata, leke.
Oh my God.
riprosekete, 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 riprorakada, rakababa, rakababo, seketerebo, rikataraba, riketerebo, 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 rikataraba, rikatarabo,
Rabokatala. Waliopanga hiyo mipango ipanguliwe, ipanguliwe, ipanguliwe. Wanaokutorosha, waliokaa vikao, hao ni nani? Waliokaa vikao mara ya kwanza, mara ya pili, sambaratisha. Ninaingia huko.
Ninaingia huko, ninaingia huko, ninaingia huko.
rikatarabo, riprosekete, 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 riprosekete,
Yeye ni moto lao, yeye ni moto lao. Wanapita mara ya kwanza, mara ya pili, fire in the body, mara ya tatu, fire in the body, mara ya nne, fire in the body.
Yote sasa rejeshewa maradufu, rejeshewa maradufu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Yesu.
Mimi ni mtu ulao. Nimekataa. Nimekataa vikao kwa damu. Mara hii chomeka, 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 chomeka. In Jesus' mighty name. Yesu anarejesha. Watoto wako hawatachekelewa.
Kila falme na wanyama kila roho ya kufa
Chomeka. Achilia.
Aendelee afaulu katika jina la Yesu. Nimembariki katika jina la Yesu. I bless you in the name of Jesus. Barikiwa na kupata barikiwa katika jina la Yesu.
Lekendelo. Aha.
Baba, katika jina la Yesu ninatangaza, neema, natangaza
Chomeka. Chomeka.
rejeshewa hiyo fedha yako right now, rejeshewa maradufu aliyoiba.
zia faulu katika jina
Haya, moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo.
In the mighty name of Jesus, I pray for you.
Chomeka.
I pray for you.
Moto Yesu.
I prophesy to you in the name of Jesus.
Moto Yesu. Moto Yesu. Moto Yesu.
I release every power, every power, every demon, every principality out in the name of Jesus. I set you free and I bless you in the name of Jesus.
Nimekataa. Hautakuwa mgonjwa kila mara.
Na kutangaza
Magonjwa ya kila mara nani alileta?
jina la Yesu kuanzia leo.
Chukua virago. Chukua virago. Magonjwa ya kila mara.
Hiyo magonjwa in the name of Jesus.
Chukua virago.
Nafungua na kuweka huru kwa jina la Yesu.
Chukua virago. Chukua virago.
I set you free.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne.
Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, ribosikata raproseketerebo riprosikata.
Fire in the body. Fire enter now. Fire enter now.
Out in the name of Jesus. Naipiga, naipiga, naipiga.
Fire enter now.
In the name of Jesus, I set you free. I set you free. I set you free. I set you free.
Changanyikiwa, changanyikiwa.
I set you free. I set you free.
Pigwa na radi, pigwa na radi, pigwa na radi Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' mighty name I pray.
Pigwa na radi ya Yesu.
I pray for you. I release the power, the mantle kwa masikio yako, kwa macho yako. In the name of Jesus, I release it in the name of Jesus.
Chomeka, we silence you.
Out. We silence you.
Sio nakutangazia baraka, nakutangazia neema, nakutangazia neema, nakutangazia neema.
We silence you. We silence you. Silence you. Tabiri
Utabarikiwa, utasoma na ufaulu. In the name of Jesus, I set you free in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Baba, ninatangaza, natangaza neema, natangaza kibali, natangaza furaha katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, nguvu, damu ya Yesu. Out. Jesus, I set you free. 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 I set you free.
Ninatangaza hiyo neema, roho za giza za mauti maishani mwako.
I set you free. I set you free in Jesus' name.
Pona sasa, wekwa huru in Jesus' name. Ukasoma katika jina la Yesu, ukasoma katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, I pray for you in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kila roho, kila anga,
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I release your anointing.
chomeka katika jina la Yesu,
I release your power. The power of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
The power of the Holy Ghost. In the name of Jesus. Naachilia roho yako, roho ya maisha yako, magonjwa yako, kubomolewa, kubariki na kutunza.
Lakalababo, rekete, jina
In the mighty name of Jesus. Oh my Father, my God, I thank you, Jesus.
in Jesus'
Ninabariki the name.
Kila roho
Anga za giza,
pepo mbaya yaliyotuma mauti we bind you.
falme za giza, Chomeka, ondoka, achilia familia hii, achilia familia hii, achilia familia hii, achilia familia hii, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya